Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Zoomer Online TV. Karibu tena ni kujuza taarifa kubwa ambayo imetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka. Waweza pia kututembelea kupitia YouTube channel ama kupitia pia mitandao ya kijamii kwa kuandika Zoomer Media, utatupata pale kupitia Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter, na unaweza kuweka pia maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa ni kujuze taarifa kubwa na kuu sana ambayo nimeweza kuipokea kwa wakati huu, ambapo tunaelezwa katika jitihada na mchakato wa kuendeleza ubora katika sekta ya elimu nchini, shule inayoshika namba 2 kiwilaya katika shule za serikali wilayani Rombo, shule ya sekondari Kwaikuru, imeshukuru na kufafanua mchango mkubwa wa viongozi mbalimbali wanaochangia katika maendeleo ya shule hiyo, wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Shukrani na pongezi hizo zimetolewa katika sherehe ya mahafali ya 15 ya shule hiyo, ambapo mkuu wa shule Bwana Kwaslema Sulei na timu yake kwa kutambua mchango wa serikali pamoja na waziri wa elimu na mbunge wa Rombo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda waliweza kumwalika ili kuwa mgeni rasmi katika mahafali hiyo, ingawa aliwakilishwa na afisa elimu sekondari wilaya ya Rombo ndugu Silvanus Tairo baada ya mheshimiwa waziri kushindwa kufika kutokana na majukumu ya kiserikali yaliyomkabili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tunapoagana na wanafunzi wetu wa kidato cha 4. Pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ujenzi wa miundombinu muhimu hapa shuleni, yaani ujenzi wa maabara ya somo la kemia na darasa moja, na hivyo kutatua changamoto, kwani tulikuwa na uhitaji mkubwa, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu bila ada na hivyo kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa shuleni. Ujenzi wa chumba kimoja cha darasa kupitia mfuko wa Uviko 19 lenye thamani ya Tanzania milioni 20. Ujenzi wa chumba kimoja cha maabara sanifu ya somo la kemia kwa fedha za serikali kwa thamani ya shilingi milioni 30. Shule imepata mafanikio katika nyanja mbalimbali ambapo linaifanya shule ijulikane vizuri ndani na hata nje ya jiografia ya wilaya ya Rombo kama ifuatavyo. 3.1 Kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imekuwa ikipiga hatua kubwa katika maendeleo ya kitaaluma mwaka hadi mwaka, na mafanikio haya yametokana na a. Uwepo wa mikakati mizuri ya kuinua taaluma shuleni; b. Uwepo wa walimu mahiri; c. Uwepo wa vifaa vya maabara vilivyosambazwa na serikali na jengo sanifu la maabara lililojengwa na serikali ya awamu ya 6; d. Uwepo wa vitabu vya kiada na ziada vilivyosambazwa na serikali. Hata hivyo, shule imekuwa ikionyesha mjongeo chanya katika ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo, yaani kuanzia 2021 hadi 2023 katika mitihani ya kitaifa ya kidato cha 4 kama inavyoonekana katika jedwali lifuatalo. Mwaka 2021 shule ilifaulisha kwa asilimia 99. Mwaka 2022 shule ilifaulisha kwa asilimia 99.5 na mwaka 2023 shule ilifaulisha kwa asilimia 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa matokeo haya shule yetu ilishika nafasi ya pili kati ya shule 42 za wilaya ya Rombo zinazomilikiwa na serikali katika mtihani wa taifa wa kidato cha 4 2023 na kutunukiwa cheti cha pongezi na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rombo.
Akipokea pongezi hizo kwa serikali kwa niaba ya Waziri Mkenda, afisa elimu amesema mbali na maendeleo makubwa ambayo serikali imefanya katika shule hiyo ya Kwaikuru, zipo shule nyingi pia ambazo zimejengwa, nyingine zimekarabatiwa na zipo zinazoendelea kujengwa kwa sasa. Na amewapongeza watu wa Rombo kwa kumchagua mbunge anayewezesha sekta ya elimu kukua kote nchini.
Rombo inakwenda vizuri mno kimaendeleo na pengine ni katika uchaguzi mzuri mliofanya. Mimi hapa nikiwa na jambo la kufanya zuri sana, namjulisha kwanza Mheshimiwa mbunge kwamba hapa tunataka tujenge shule, lakini fedha za kujenga shule mpya ya sekondari Tunazipata wapi? Ananiambia ondoka, nenda katika ofisi fulani ukiwa na barua ya kuomba kusaidiwa fedha kwa ajili ya kujenga shule. Tunapata fedha nyingi. Pale tumejenga shule moja kule chini kwa lile inaitwa Profesa Adolf Mkenda mpya. Imekamilika kabisa kabisa. Lakini mwezi wa 7 tumeongeza pale mabweni mawili. Kwa hiyo yanajengwa sasa hivi. Juu yake kidogo kuna shule inaitwa Mamsera. Mamsera ilikuwa imeshafilisika, haina wanafunzi na shule ile nzima ina wanafunzi 104. Sasa wakimaliza form 4 na wale waliko form 3 na wale shule itabakiwa na wanafunzi kama 40. Lakini tukaona kwamba kuna wanafunzi wengine huku huku Rombo wanatembea umbali mrefu sana kwenda shuleni. Tukapeleka tena mabweni mawili shule ya sekondari Mamsera, ili mwanafunzi anayesoma kwa Ikulu akakosa nafasi ya kulala huku, mzazi anaweza akamhamishia Mamsera. Kwa hiyo wale wanafunzi wote ambao tunaona kwamba katika mazingira magumu ya kusoma wanatengenezewa utaratibu wa kuweza kusoma vizuri.
Sambamba na pongezi hizo kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Elimu, mkuu wa shule, wazazi pamoja na wanafunzi hawakusita kumshukuru na kumpongeza diwani wa kata ya Shimbi ndugu Francis Woiso kwa mchango wake katika kuwezesha maendeleo ya shule hiyo, na mkuu wa shule ameweka wazi mafanikio walioyapata kupitia diwani huyo.
Tunapenda kuwashukuru wadau wa elimu kwa kuwezesha uboreshaji wa miundombinu muhimu hapa shuleni katika taaluma na hata malezi, hasa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Shimbi ndugu Francis J. Woiso kwa mchango wake wa hali na mali katika kuleta maendeleo hapa shuleni. Uwepo wa vifaa vya stationery kama vile rim ambazo husaidia katika mitihani ambavyo vimefadhiliwa na Mheshimiwa Diwani mara kwa mara ndugu Francis Woiso. Uwepo wa motisha kwa walimu kwa kuhudhuria ziara mbalimbali, mfano kutembelea mbuga za wanyama Tarangire na Ngorongoro zilizofadhiliwa na Mheshimiwa Diwani ndugu Francis J. Woiso.
Kwa upande wake, diwani Francis Woiso ameeleza kuwa maendeleo yanajengwa na kila mmoja, na kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali ataendelea kuiwezesha shule hiyo kupata maendeleo zaidi, kwani anaamini maendeleo hayahitaji siasa, na ataendelea kuwa mwaminifu katika kutekeleza ahadi zake kama alivyofanya kwa kujenga uzio na kuwezesha nyumba za walimu kukamilika.
Tunapozungumza habari ya maendeleo, siasa tunaweka pembeni kabisa. Tunaweka siasa pembeni kabisa. Tunatakiwa tufanye nini? Maendeleo. Tukichanganya siasa na maendeleo, ile nataka niwahakikishieni hatuwezi kuvuka. Wenzetu huko wanalala saa 12. Ikifika saa 12 kamili huwezi kutembea barabarani. Wenzetu huko wanatafuta chakula. Chakula kupatikana ni kwa akili sana. Lakini hapa Tanzania, kienda kwa jirani kumwambia leo sijala, anakupa maharage au ndizi. Jamani, kweli sio kweli? Naamini tumefanya mengi, mmeyasikia na tunaendelea kuyafanya. Wale wazazi ambao walikuwa hapa mwaka jana kwenye mahafali ambayo yalifanikisha na yalifanikiwa, akiwepo ndugu yangu Mwalimu Maresi pale, niliahidi tutajenga uzio ndani ya siku 365. Kwenye ahadi ile imetimia, ikutimia? Uzio upo haupo? Lakini mwaka jana tulizungumza habari ya kuleta watoto walale shuleni. Tumeweza, hatujaweza? Watoto wa form 2 na form 4 wanalala shuleni na wanakula wanashiba. Lakini mimi niseme, mimi ahidi ni vitendo. Kiahidi ni vitendo na viwango.
Hafla hiyo ilipambwa zaidi na ombi la mkuu wa shule kwa mgeni rasmi kuzindua mradi wa uzio wa shule hiyo uliogharimu zaidi ya milioni 7 uliojengwa na diwani wa kata ya Shimbi ndugu Francis Woiso kwa kushirikiana na baadhi ya wadau na wazazi, ambapo ameweka wazi kuwa mradi huo umebakisha sehemu ya geti ili kukamilika.
Aidha, napenda kufahamisha kuwa mradi huu umekamilika isipokuwa geti kuu la kuingilia shuleni, na kuomba utambue mchango wa wadau hawa wa elimu na kuwapa hamasa zaidi ili waendelee kuchangia maendeleo ya shule zetu kwa ubora wa taaluma na usalama wa watoto wetu, na kuwaunga mkono hasa swala la geti ambalo halijakamilika.
Natumaini utaipokea taarifa hii kwa uzito unaostahili.
Pamoja na mafanikio yaliyoainishwa, mkuu wa shule amebainisha pia baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili na ameomba serikali kupitia kwa waziri wa elimu pamoja na wadau mbalimbali wa elimu kusaidia katika kutatua changamoto hizo.
Katika eneo la taaluma tumekuwa na changamoto zifuatazo: A, kukosa ushirikiano thabiti na baadhi ya wazazi au walezi katika masuala ya kitaaluma kwa watoto wao. B, ukosefu wa daharia au hostel kunakosababisha wanafunzi kukosa muda wa kutosha kufundishwa na kujisomea. Na C, uhaba wa walimu wa somo la fasihi ya Kiingereza, Literature in English, kwani aliyepo ni wa kujitolea kwa gharama za wazazi na walezi. Nidhamu na malezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo hili tumekuwa na changamoto zifuatazo: A, matumizi mabaya ya utandawazi hasa simu za mkononi. B, utoro wa baadhi ya wanafunzi unaotokana na dhana potofu juu ya umuhimu wa elimu, kwani hudhani kuwa hakuna ajira hata baada ya kuhitimu na hivyo kutoa kipaumbele katika shughuli za mikono zaidi, hivyo kutofika shuleni. Ukosefu wa jiko sanifu. B, uhaba wa nyumba za walimu. C, uchakavu wa madarasa kwa ndani na kukosa vyoo. D, ukosefu wa daharia na bwalo. E, uhaba wa tarakilishi au kompyuta kwa matumizi ya ofisi kwani iliyopo ni mbovu.
Akizungumza kwa niaba ya waziri wa elimu kuhusu baadhi ya changamoto, afisa elimu sekondari ndugu Silvanus Tairo ameahidi kwamba kupitia taratibu mbalimbali za serikali na za wadau mbalimbali wataweka mpango mzuri wa kupata bweni la wanafunzi shuleni hapo, na ameweka wazi kutokana na mafanikio makubwa ya shule hiyo yanayoonekana wazi wataipa kipaumbele shule hiyo kwa kuwa ni miongoni mwa shule zilizofanikiwa kutokomeza sifuri.
Kwa hiyo mwaka kesho, katika kwa sababu bajeti zimesha pita pita sana, ingawa sio tatizo kubwa, Mheshimiwa, mwaka 2026 na kuahidi hilo bweni letu hilo kwa ajili ya watoto walioko form 2, form 1, hata form 3 wanaweza kukutana nalo kule mwishoni mwishoni, tutalifanyia kazi, kwa sababu bahati nzuri nyinyi ndiye afisa elimu sekondari na ndio wana bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Hapa lazima tupapatie kipaumbele kwa sababu pana juhudi zinazoonekana, jamii imechangamka, watu na ushirikiano. Kwa hiyo mheshimiwa, tutafanya yale yanayowezekana ndani ya serikali, lakini pia tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunapata wadau wengine nje ya utaratibu wa serikali kufikia malengo ambayo umeyaweka. Mkuu wa shule na timu yako yote tuwapongeze na kuwashukuru. Pale ni shule moja katika shule chache ambazo hazina division sifuri katika mitihani ya kitaifa. Lakini pia katika hii shule walimu wengi walikuwa wanaomba kuhama. Sasa imekuwa kinyume baada ya matokeo ya mwaka jana na yale ambayo nyuma kidogo, wamejitokeza watu wanaomba nitolee mwalimu yule kwa Ikulu aje kwangu.
Sanjari na ahadi hiyo ya mgeni rasmi iliyopokelewa kwa furaha na walimu, wazazi, walezi na wanafunzi, kwa upande wa diwani wa Oiso ameongeza kuwa naye alishaanza mchakato ili kuhakikisha wanafunzi wa shule hiyo wanapata kompyuta za kujifunzia.
Mwaka huu kuna baadhi ya wanafunzi waliosoma hapo, nilikutana nao kule Dar es Salaam, na kwa bahati nzuri walipita siku za katikati hapo wakakuta huu uzio. Baada ya kukuta uzio, akaniambia tunataka tufanye kitu pale shuleni kwa sababu ya heshima yako. Kwa hiyo mwakani uko uwezekano mkubwa wa vijana wa form 3 2 na form 1 tukawafungia mfumo wa kompyuta kwenye madarasa yote. Tunaangalia namna ya kuweza tufunge skrini kubwa kama ubao, and then walimu watakuwa wanafundisha kulingana na utaratibu, ama tutafunga ile system, kila mwanafunzi akitaka kujifunza kompyuta na masomo yale yote walimu wanayofundisha yatakuwa mle ndani ya mfumo.
Sherehe ilihitimishwa kwa hafla ya kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao Kutoa zawadi kwa walimu na watendaji wengine wa shule pamoja na kuwapa vyeti wahitimu wote na kuwatia moyo wanafunzi wengine kuendelea kujitahidi. Mwisho wa taarifa hii kutokea huko mkoani Kilimanjaro, ambapo mtazamaji wa Zoomer Online TV nimeweza kukusogezea kwa ukaribu zaidi, na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuweza kuigusa alama ya kengele. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Endelea pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X kwa kuandika Zoomer Media. Hapo utakuta taarifa mbalimbali na unaweza kuacha maoni yako na moja kwa moja sisi tutayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, baki salama.